Swala ninaloenda kuzungumzia leo ni swala moja, jinsi gani utaweza kufuck au kumfanya mwanamke mwenye uchi mkavu. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa kwanza uzingatie kuvifanya. Ni jinsi gani ambavyo unaweza kumfanya mwanamke mwenye uchi mkavu. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa kwanza huyo mwanamke wako avizingatie, au wewe mwanamke uvizingatie. Maana jamani, kwenda kufanya tendo na mwanamke mwenye uchi mkavu, angalia wanasemaga kwamba mwanamke mwenye uchi mkavu ni mzuri, ume ukiingia unafiti, unavuta zile nyama zinavuta hivi, lakini pia wakati mwingine ni mbaya. Ubaya wake unakujaje? Ubaya unakuja hivi pale unapoenda kumfanya mwanamke mwenye uchi mkavu. Kumbuka kabisa, kama hujui jinsi ya kumwandaa, utatoka hapo huo uume umechubuka chubuka, mmechubuana chubuana. Kwa kuna vitu ambavyo vinatakiwa mwanamke hali na wala mwanamke asichubuke na wewe usichubuke, yani msifanye lile tendo la kuchoshana, kwamba mwanamke akitoka hapo anasema da, au mwanaume akitoka hapo labda unakuta hapa unafanya na kondom, kondom inapasuka, hujui kwamba ukifanya mapenzi na kondom unatakiwa dakika ngapi, dakika 10 au dakika 5 ile kondom, kwa sababu unakuwa unafanya hivi na uchi ni mkavu. Kumbuka ile mafuta ni ya sekunde tu. Uchi ni mkavu, kondom mwenyewe mafuta yenyewe ndio hivyo, alafu tena hamna mafuta pembeni. Mwingine akishavaa tu kondom anategemea mafuta ya kondom, alafu mwanamke uchi wake ni mkavu, kwa unakuta labda anamfaki kwa spidi, ile mafuta yanaisha, kwa sababu unapopiga hivi nje ndani nje ndani, nategemea sasa hiyo nje ndani unaendaje, kwa kona kona au kwa kuchomeka, kwa kuchomeka chomeka hivi. Ukipiga kwa kuchomeka chomeka hivi, kule ndani huwezi kupata mlainiko wa aina yoyote. Kwa sababu gani? Unapiga pasipokuwa na nini na mpangilio. Lakini unapokuwa unapiga kushoto kulia hivyo, unapiga kwenye kona pale, unaenda unamtafuta. Kwa hiyo pia unapoenda kumtafuta, hakikisha basi unamchezea vizuri, unamnyonya shingo, unampa maneno matamu, unamwangalia usoni bebi wako, macho anaongea, unampiga kisi, unamchezea masikio. Kwa unakuta unapomchezea hivyo, unaenda kumpa miemko. Miemko hiyo unayomfanyia au inaenda kutokea, unatengeneza hata ule uchi kufanyaje, kuregea. Ndio kwa unapokuwa unaregea, unaregeaje? Ndio kama hivi vitu ambavyo nimekwambia unatakiwa ufanye. Hakikisha mikono yako inatenda kazi ambazo inatakiwa zifanyike. Kwa hiyo unaweza ukavua kondomu au ukaendelea, lakini pia usipende kupiga nje ndani. Nishakwambia kama unaweza kupiga nje ndani kwa chomeke katikati, hauwezi ukapata mlainiko, kwa sababu kuna wanawake wana uchi mkavu kweli kweli jamani. Kusema kweli, kuna watu wameumbwa, kuna watu wameumbika, na pia mwanamke mwingine anajua jinsi ya kujisafisha, anajua jinsi ya kuongeza ukavu kwenye uchi wake. So kama wewe hujui sasa jinsi ya kufanya, ni ufanyeje ili upate mlainiko, usitumie muda mrefu, ni kama hivi ninavyokuelekeza. Mpige kushoto kulia, piga kwenye kona, afu toa ume wako upige pige juu ya kinembe chake. Kama ufanye na kondom, kama ni mke wako, mpige, toa ume wako upige pige kwenye kinembe chako. Yaani pale kwenye kinembe pale, chukua ume wako, usugue sugue, yani upige pige hivi mdogo mdogo, mdogo mdogo, huku unamwambia maneno mazuri, mnachezeana chezeana. Kwa unavyopiga kwenye kinembe, kile kinembe sana anakuwa anastuka stuka hivi. Kwa vile anakuwa anastuka stuka, huku chini huku kuna vitu fulani vinakuwa vinatoka toka. Yaani kinembe ndio kila kitu jamani kwa mwanamke. Yaani sijui kwa wengine ambao hawajui jinsi ya kukitumia, lakini uume wako wenyewe unaweza ukamtengenezea mwanamke yaani ulainishaji. Unakuwa yaani unadili kwenye kinembe, unakuwa anatekenya tekenyeka. Kwa vile anatekenya tekenyeka unaenda kuiamsha ile miamko. Alafu unaenda unairudisha tena ndani. Alafu unaipiga mdogo mdogo kushoto kulia. Sio katikati tu wa mchomeke, hapana. Hapo unaenda kutengeneza nini? Mchubuano, kitu ambacho sio kitu kizuri. Kwa baada ya hapo ushamaliza, unaona sasa tayari ushapata mlainiko, unaenda mdogo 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 hivyo. Ukishaona labda unakaribia kukojoa, unakaribia kuja, chomoa. Usiwe na haraka kwenye mapenzi. Mwanamke wa namna hiyo, ichomoe, mpigishe tena. Halafu baada ya hapo labda unaona kwamba naye tayari kashaingia sasa katika miamko, na wewe ndio tayari mambo wazungu wanaanza kuja, mnakaribia kufika kileleni, fanyeni romance. Fanyeni romance, mchezeni chezeni mweri, mshikane shikane, pia nini maneno mazuri, baby I love you, baby I love you too. Kama hujui kusema I love you, sema nakupenda mpenzi wangu, nasikia raha mimi ukinifanya hivyo, najisikia vizuri. Bibi naomba ile style umefanya mara ya kwanza, naomba unifanye tena. Utaona tu mtoto wa kike mwenyewe anachukua ume, anaupitisha pitisha, anapitisha kwenye kinembe. Kwa hiyo unaona mwisho.
Wa siku sasa anaingiza mwenyewe, yani mwenyewe anaipeleka. Mwisho siku wala una haraka. Unaona tu mwenyewe anaifuata mdogo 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 mdogo, basi vile vile na unampelekea moto kidogo kidogo, unaenjoy, utaona unakaribia. Kuna dalili ambazo mwanamke akiwa anafika kileleni unaona uchi unavimba na mwanaume ume unagusana, kuna kumba vinashikana hivi, kuna mnasikia